Jumanne ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza waombolezaji wakiwemo marais wastaafu wa awamu ya pili na ya tatu katika kuaga mwili wa marehemu mke wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Lina George Mwakyembe, aliyefariki dunia mwishoni mwa wiki iliyopita. Rachel Chizoza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Ni katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Kunduchi wakati wa kuagwa kwa mwili wa marehemu mke wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Lina George Mwakyembe. Mwakilishi wa serikali katika msiba huo na mwenyekiti wa bunge wakatoa salamu za rambirambi.
Pamoja na kuuguliwa kwa muda mrefu na mke wako, hukuacha kutimiza majukumu yako uliopewa na serikali ya kuwa waziri kwa uaminifu, kwa juhudi na kwa bidii.
Ni kipindi kigumu kwako, kwa familia yako. Mpenzi wako ameondoka na hatutamwona tena.
Viongozi wengine akiwemo katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi wakatoa salamu za rambirambi.
Jumuiya yote iliyoko hapa imekuja ili kuwafariji na kuungana nani katika majonzi haya. Ndugu zetu, tunawaombea kila laheri katika kipindi hiki kigumu. Muwe na uvumilivu.
Nimfahamu vizuri ujasiri wake wakati wa mapambano ya bunge la tisa dhidi ya kashfa ya Richmond, Dowans na EPA.
Waombolezaji wengine nao wakamzungumzia marehemu Lina.
Alijitolea sana kwa mmewe, kwamba wakati mmewe anaumwa yeye ndo alikuwa kila kitu chake.
Tunamkumbuka na tunaendelea kumkumbuka Mama Lina Mwakyembe kama mama shupavu kabisa ambaye amesimama wakati wote na kiongozi wetu ndugu Mwakyembe wakati mgumu katika utumishi wake.
Mwili wa marehemu Lina George Mwakyembe unatarajiwa kuzikwa kesho Kyela mkoani Mbeya.